Naweza songa huko mbele. Tulikuwa watu walikuwa wametafuta miili ipatika, lakini nikaomba na nikateremka chini. Venye nimeteremka, gunia ya kwanza nimeshika ilikuwa mwili ya mwanamke, lakini hana kichwa, ni kiuno, mkono imekatwa peke yake, mguu iko peke yake. Mtaona hizo vidaa ziko huko kwa mneti, kila kitu iko separate. Lakini wale wenye wanatufanyia hivyo mbinguni tutapewa mili zingine, si ndio? Wenye wamefanyia hivyo roho zao, unajua mbinguni Mungu atawapatia, si ndio? Naona mzee anataka nikate keki anilimishe. Najua huyu ni nabii. Mimi ndaepa hapo kwanza, alafu niende ni round. Siku zote, si ndio? Ndawapea ngoma inasema tuache mambo mengi. Ambogi ya Yesu, si ndio? Mbogi ya Yesu. Sijui kama kuna mtu ako nayo. Tenje zangu niliacha. Mzee yako nani ya kunilimisha ndo maana namwepa. Sinaja ako hapa. Mbogi ya Yesu hapo hivyo, si ndio? Mzae, nani ya gani na? Oh. Lakini sasa mzae na nimeshika mtu amegenya. Sawa, nimeepa. Mzee ameshanifukuza na mmeona? Niende nisiende? Oh, nikaepa kimauru, si ndio? Nilikuwa naepa kukata hiyo keki jo. Noma. Sasa tupee ngoma ya Mbogi ya Yesu, na hapa kama kuna mtu alikuwa na simu zangu nilikuwa nimepea Junior, juu ningezipoteza zingekuwa kwa shimo. Najua hapo ikishaenda imeenda, huwezi ifuata. Hebu itisha Junior tenje zangu kama ako hapo karibu. Siweke hiyo ngoma online basi kama una silonji. Njia mbinguni kweli sasa mimi ndazikwenda kweli msee venye nime Ai, Sasa leo kumeenda hivyo, si ndio? Tutaendelea kuokoa watu hapo kuendelea kesho. Makarao wamepiga watu wawili risasi hapo live bullet. Tumewapeleka OC pia, lakini hawajadedi. Kuna madamu amepigwa risasi ya mabeka na kuna kijana amepigwa mgongo. Live bullets. Sasa makarao pia waache kutumia hizo live bullets. Wapige raba, si ndio? Na wakituua watu kule waache kututupa. Mimi kwanza sasa siwezi kubali Subaru inibebe nifunge mkono nani? Basi niue watu wakio. Wewe ukikubali kufunga unaenda unapatikana umetupwa huko bro. Ai mimi kwanza madem ndo mnamadwa sana. Hizi mafomu za kuchata watu wa mitandao mtagoma. Kuja tu mnimeet mnichat mimi mkiniona live. Wewe warembo oye. Achanani na fomu za mitandao, si ndio? Juu unaambiwa kaa msawa, ukishafika huko unafanywa mbaya, unamadwa, unachinjwa into pieces, unaenda kutupwa kwa shimo, si ndio? Saka rada jo, Kutana na jamaa unajua nyewe huyu ni PASTOR WA VIJANA hata kama nipiga ngumi tano ndatulia ndavumilia. Wewe ndio ufuate do, wewe sema ati sijui unafuata ganji. Siku hizi mnasema mnafuata ganji. Mnatuacha si watu hatuna kakitu. Mtu ajua mjui. Sasa ukifuata ganji unafuata mauti, si ndio? Mtu ajitafutie acheze kaa yeye, sawa? Sawa sawa. Vile vile mavijana wa reform, si ndio? Acha tuambie kweli njia ya mbinguni. Lakini ni tungeimba ngoma inasemaje? Tulia wewe DJ, wewe DJ una kiherehere kama acha nisiongee, acha nitulie hiyo. Hiyo ni noma, sema noma. Shida sio DJ, ni madhabahu ya kwao ndio inamsumbua. Si ndio? Unajua hii siasa lazima ukae kijeshi je? Usione ati kama kuingia huko chini. Unajua kuna watu hata akienda asimame kuangalia kwa hiyo shimo hivi anashikwa na kizunguzungu, pia tunaanza kumtafuta kwa maji, ameanguka ndani. Msikaribie kama ni watu aina hiyo, alafu makarao kule wanashambulia sana, sawa? Usiende hapo hivi hivi, na pia kumbuka wezi wako sangi, sawa? Tenje yako weka fiti, na kama unajua unaenda njia mbaya unilipe nikupeleke na nduthi. Ukienda Kalesa wewe unajua unafika bila tenje.
Si ndio? Bado magwangi wako area, sawa? Na wachanua na mnanyamaza oya. Endeni mnyongwe basi. Mnapewa dawa na mmezi. Mtakufa na hiyo malaria, sawa? Cheki, watu wakae rada. Wewe Junior anakuitisha tenje yangu alafu umelalisha. Tuseme tutumie ulipeleka kejani. Yeah, vijana wanakuanga na kierere sijui rada. Sawa, wewe twende na hiyo.
NOP on the beat.
Shamaliza. Na leo kwani rada ni gani? Njia ya mbinguni haipiti huko kwako, hata ufanye nini haiwezi pita kwako. Wewe shetani, wewe ni muongo, wewe ni muovu, sitaki kukuona. Umepoteza wengi, umeliisha wengi. Wewe ni muongo, wewe ni muovu, wewe ni muongo, sitaki kukuona. Wewe shetani ulitudanganya sisi tukule matunda tutakuwa kama Mungu. Kumbe ni uongo, ulitaka tuangamie. Njia ya mbinguni haipiti huko kwako, hata ufanye nini haiwezi pita kwako. Njia ya mbinguni jua ni nyembamba tena sana, mpendwa nakwambia, ujue hilo jambo, rafiki wa kweli ni Bwana Yesu, siyo mwanadamu. Na ukitaka kujua ukufe leo, alafu ufufuke, ujione maneno wote sasa watatoka mbio, hata mama yako